Mheshimiwa John Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na Mheshimiwa Manali Lukinga, waheshimiwa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samuel Kiboye, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Mheshimiwa Enoch Yakub, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa, Mheshimiwa Isaac Kamwele, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, waziri wa ulinzi, Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Charles Tizeba, mbunge, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Issa Haji Ussi, waziri wa nchi ofisi ya Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Brigedia mstaafu Marco Gagati, mkuu wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Kighoma Malima, mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjeweri, mbunge, naibu waziri wa elimu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shamta Hamis, mbunge, naibu waziri tawala za mikoa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Angelina Mabula, mbunge, naibu waziri wa ardhi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri wa uvuvi, Profesa Kamuzora, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Gavu, katibu mkuu ofisi ya Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa Jeshi la Ulinzi, Jeshi la Wananchi Tanzania, Inspekta Jenerali Simon Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Kamishna Jenerali wa Magereza, wajumbe wa Sekretarieti ya Taifa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu UWT na Katibu Mkuu UVCCM, Kamanda Boaz, mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote ambao mmekuja hapa, Mkurugenzi mkuu wa habari na mawasiliano ndani ya serikali Dr. Abbas, viongozi wa dini ambao pia mmetutangulia kwa kutupa dua, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, ndugu wafiwa wote, ndugu waombolezaji na wanahabari wetu, ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, awali ya yote nitumie nafasi hii kuwasilisha salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na tukio la ajali mbaya ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea mchana wa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2018. Pia naomba mpokee salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na Mheshimiwa Balozi Seif Eid, Makamu wa Rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wote hawa pia wanawapa salamu za pole. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokea taarifa ya ajali hii kwa mshtuko mkubwa na amesikitishwa sana kwa tukio hili, na ameniagiza kutoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa waliopoteza wapendwa wao, kwa wananchi wote wa kisiwa cha Ukara, Ukerewe, wilaya ya Ukerewe na mkoa wa Mwanza, kwa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawaombea majeruhi wote wapate ahueni mapema. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, tukio hili ni la kusikitisha sana. Ni msiba mkubwa wa taifa letu na limetuachia majonzi Maumivu na simanzi kubwa ambayo ni ngumu sana kuielezea. Ajali hii imesababisha athari kubwa ikiwemo na wapendwa wetu kututoka kwa ghafla na kwa mateso makubwa, na baadhi yao kupata majeruhi, upotevu wa uharibifu wa mali mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, taarifa za awali zinaonyesha kuwa ajali ya kivuko hiki cha MV Nyerere imesababishwa pamoja na mambo mengine kivuko kubeba mizigo na abiria wengi kuliko uwezo wake. Uwezo wa kivuko hiki, kama alivyosema Waziri wa Ujenzi, ni kubeba mzigo wa usiozidi tani 25 ambao ni sawa na abiria 101 na magari matatu ndio uwezo wake. Taarifa zilizoko mpaka sasa zinaonyesha zaidi ya abiria 260 walikuwa ndani ya kivuko hicho. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, hadi kufikia mchana huu jitihada za uokoaji zimeokoa maisha ya watu 41 ambao tunawaombea wapate uponyaji wa haraka. Kwa bahati mbaya, miili ya Watanzania wenzetu 224 imepatikana wakiwa wamepoteza uhai wao. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Aidha, kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili la Ukara, jumla ya miili 219 imetambuliwa na miili 214 imechukuliwa na familia kwa ajili ya kuhifadhiwa. Hivyo katika tukio hili hapa leo tutashirikiana kuhifadhi miili ya ndugu zetu 9, ikiwemo minne ambayo haikutambuliwa na mitano iliyotambuliwa, lakini familia zimeridhia miili hiyo izikwe hapa mchana huu. Lakini taarifa ambayo tumepata, mwili huo mmoja bado tunatoa fursa ya wananchi kwenda kutambua ili tuone kama familia inaweza kutambua ndugu. Wote waliopoteza ndugu hawa waliopatikana mpaka sasa, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira, wepesi na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, kutokana na tukio hili la kusikitisha, serikali kwa kushirikiana na wananchi imefanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa Watanzania wenzetu, kuokoa miili iliyozama na kutoa mkono wa pole wa shilingi 500,000 kwa kila mfiwa ili kuwezesha kusafirisha mwili na kwenda kufanya maandalizi ya mazishi nyumbani. Lakini ziko hatua nyingine ambazo serikali imezifanya, ni pamoja na viongozi, vyombo vya uokoaji, vyombo mbalimbali na kufika katika eneo la tukio kushughulikia maafa yaliyotokea, wakiwemo wananchi wa hapa Ukara. Kuratibu pia utambuzi wa miili iliyopatikana, kuiandaa na kuikabidhi kwa familia tayari kwa mazishi. Hata hivyo, serikali itachukua hatua ya kuunda tume ya uchunguzi inayohusisha wataalamu na vyombo vya dola ili kuchunguza kwa kina kuweza kubaini chanzo cha ajali na wote waliohusika kutokea kwa ajali hii wataweza kuchukuliwa hatua stahiki. Tume hiyo itatangazwa wakati wowote. Lakini hatua nyingine kwamba serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuleta kivuko cha muda. Meli ya MV Nyahunge, tumefanya mazungumzo ya awali na boti ya serikali ili kutoa huduma katika eneo hili. Wakati huu tunaendelea na taratibu za kuleta kivuko kingine haraka, na hii ilikuwa ni sehemu ya ombi la Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Lakini pia tayari tumewakamata maafisa wote waliokuwa wanahusika na uendeshaji wa kivuko na wenye wajibu wa kusimamia usalama wa vyombo vya usafiri wa majini, na hatua ya kuwakamata kwa mahojiano ya awali imeanza kutekelezwa. Katika kuomboleza msiba huu mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 4 za maombolezo kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 24 Septemba 2018, ambapo bendera za taifa zitapepea nusu mlingoti. Na tumefungua akaunti maalum ya kukusanya michango kutoka kwa watu wenye nia ya kuchangia kwa ajili ya tukio hili katika benki ya NMB, ikiwa ni rambirambi ya wafiwa, na akaunti hiyo iitwayo Maafa MV Nyerere namba 3111005726 itatumika kwa kuweka michango hiyo ya rambirambi, na matumizi ya michango hiyo ni kwa ajili ya wafiwa tu. Kidogo zitatumika kujenga wigo kwenye eneo hili la makumbusho yetu na mnara utakaoonyesha majina ya wafiwa wote waliopoteza maisha kwenye ajali ile, hata kama wamechukuliwa kwenda kuzikwa huko nyumbani, lakini orodha yao itapatikana hapa. Kwa sasa zoezi la uokoaji bado linaendelea, ikiwemo na kuivuta meli ili kuirudisha katika hali ya kawaida na kuileta huku pwani au mwaloni kama ambavyo huku inafahamika. Na itakapofungwa na zoezi hilo litakapofungwa, serikali itatoa taarifa kamili. Tutaendelea na kazi ya mazishi pale tutakapopata mwili ambao utakuwa haujatambuliwa au kuharibika vibaya. Na mimi nitaendelea kubaki Ukara kushuhudia kupatikana kwa miili hiyo na kushuhudia na kushiriki kwenye mazishi ambayo yatakuwa yanawahusu hasa wale ambao hawafahamiki. Kwa hiyo bado niko Ukara kwa zoezi hilo ili kulisimamia kwa ukaribu. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii kutoa pongezi kubwa sana kwako Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na uongozi mzima wa Mkoa wa Mwanza kwa namna ambavyo mmeshughulikia jambo hili kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Lakini pia nikupongeze wewe Mheshimiwa Isaac Kamwewe, mbunge, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, katika kuratibu vizuri jambo hili kwa pamoja na Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maafa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Mara, ambaye kwa kweli aliacha shughuli zake mkoani Mara akaamua kuja hapa na kamati yake ya ulinzi na usalama na kushiriki kikamilifu katika kuwasaidia wenzetu wanaookolewa, lakini pia waliotangulia mbele za haki, na kuweka uratibu mzuri wa familia kuweza kutambua miili ya ndugu zao. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Lakini pia nimshukuru pia Inspector Jenerali Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Niwashukuru vikosi vya uokoaji kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vya uokoaji kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambao pia wameshiriki kwa pamoja katika kuokoa miili. Lakini shukuru pia jeshi la wanamaji la jeshi la polisi Tanzania, mamlaka ya bandari, lakini pia ndugu zetu wa Msalaba Mwekundu ambao pia wameshiriki na mpaka sasa wapo, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza, makamanda wa majeshi yetu JWTZ, polisi na jeshi la akiba la mgambo ambao wameshiriki kikamilifu kwenye tukio hili. Lakini washukuru sana wananchi wa kisiwa cha Ukara kama ambavyo imeelezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa pamoja na Waziri wa Ujenzi kwamba nyie ndio mlifanya kazi kubwa ya awali ya kuwaokoa hata Watanzania ambao sasa wanaendelea na matibabu na kwamba wako hai, na tuendelee tu kufanya kazi kwa pamoja. Tuwashukuru sana. Niwashukuru madaktari, wauguzi na manesi kutoka hospitali za Sekou Toure, Bugando, hospitali ya wilaya Nansio na kituo cha afya cha hapa Ukara. Nilishukuru vyombo vya habari TBC kwa kurusha mbashara tukio zima kutoka siku ya awali, Azam, Star TV, ITV, Channel 10, redio zote na online TVs mbalimbali kwa kuhabarisha umma, na sasa bado mnaendelea kuwahabarisha Watanzania. Tunawashukuru sana. Nawashukuru sana viongozi wa dini mbalimbali zinazoendelea kutoa maombezi maeneo mbalimbali. Tuliona BAKWATA, tumeona makanisa yote jana na leo yakiendelea na maombezi kwenye majumba yetu ya ibada. Sambamba na hiyo, niwashukuru sana wasanii wa nyimbo za Injili, kaswida, Bongo Flava, kwaya za kawaida kwa kutunga nyimbo mbalimbali za kuwatuliza na kuwafariji Watanzania ambazo bado zinaendelea kwenye vyombo vyetu vya habari. Niwashukuru Watanzania wote kwa utulivu mkubwa mlionao baada ya tukio hili kujitokeza. Niwashukuru pia viongozi wa nchi mbalimbali kwa niaba ya nchi zao waliotupa pole kwa tukio hili. Tumeona viongozi wa nchi za Afrika Mashariki, Mheshimiwa Kenyatta Uhuru, Mheshimiwa Kagame, lakini pia Mheshimiwa Nkurunziza, Mheshimiwa Museveni, lakini pia tumepokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Ramaphosa, Rais wa Afrika Kusini, kupitia balozi wake hapa nchini. Tunawashukuru sana kwa kutufikishia salamu za pole. Aidha, nawashukuru Watanzania mbalimbali, taasisi za umma, mabalozi waliojitolea kuonesha nia kwa hali na mali katika kusaidia juhudi za uokoaji, uhifadhi wa miili na huduma mbalimbali ambazo zimetolewa katika kufanikisha zoezi letu. Wote kwa ujumla wao na wale ambao pia sikupata nafasi ya kuwatamka hapa, nawashukuru sana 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 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa mchango mkubwa mliotoa katika kufanikisha hadi hatua ambayo tumeifikia sasa. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, katika kuimarisha usafiri majini, ziko jitihada za kuimarisha usafiri wa majini na serikali imeendelea kuongeza vyombo vya usafiri kwenye bahari ya Hindi na maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria, pande zote, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa ziwa Victoria, serikali imeanza kazi ya kujenga meli itakayosafirisha abiria kwenda mkoani Kagera, pia kujenga vivuko vipya vitakavyotoa huduma katika eneo hili la visiwa vya Ukara na Bugorora, kama ambavyo lilikarabatiwa na kufunga injini mbili mpya zenye thamani ya shilingi milioni 191 katika kivuko hiki cha MV Nyerere mnamo mwezi Julai 2018 na kuongeza ufanisi wake kwa kiasi kikubwa. Ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, serikali itaendelea kuimarisha usafiri katika maeneo mengine yakiwemo ya Bezi, Bukondo, Busisi, Bwina, Chato, Kayenze, Kigongo na Senga. Pia tunafanya ukarabati wa kutosha katika vivuko vya MV Misungwi, Sengerema na Sabasaba. Yote haya ni katika kuimarisha usafiri wa majini pamoja na bahari ya Hindi. Mwisho, ndugu waombolezaji na Watanzania wenzangu, kama nilivyosema awali kuwa taifa limepatwa na msiba mkubwa sana kwa kupoteza ndugu, jamaa na marafiki zetu wapendwa. Wito wetu tushikamane katika kipindi hiki kigumu na tutambue kuwa wenzetu hawa wameondokewa na wazazi, wenza, kaka, wakina dada, watoto na marafiki. Hakika ni majonzi makubwa sana. Hivyo wanahitaji kufarijiwa zaidi badala ya kuwajaza maneno ya kupotoshaji, maneno ya malumbano ambayo hayana tija katika kuboresha mahusiano yetu na serikali. Tuiache serikali na vyombo vya dola viendelee kufanya kazi yake. Nawaomba sana Watanzania wenzangu, ndugu na jamaa na marafiki wa marehemu wote, tujipe moyo kuwa ni mapenzi ya Mungu, tuendelee kuwa wavumilivu na wenye subira wakati serikali ikiendelea na hatua mbalimbali za kubaini lakini pia za kuboresha usafiri kwenye maeneo haya. Ninaomba tena tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu awaponye haraka majeruhi wote ili waungane nasi katika maisha ya kawaida na azipumzishe roho za wapendwa wetu wote waliotutoka mahali pema peponi. Amina.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa